Awamu nyingine ya mashindano ya kila mwaka ya mbio za nyika za magari maarufu kama Nane Nane Rally yanatimua vumbi katika wilaya ya Arusha mjini na Monduli kuanzia Jumamosi tarehe 25 hadi Jumapili ijayo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ameandaa taarifa ifuatayo.
Makamu mwenyekiti wa chama cha mbio za magari mkoa wa Arusha, Manmeet Singh, amesema kuwa zaidi ya madereva 30 wanashiriki katika mbio hizi za magari na kwamba kati yao wamo washiriki 7 kutoka nchi jirani ya Kenya.
Pia wanakuja
Manmeet Singh mwenyewe anarejea kuutetea ubingwa wake wa mwaka jana, ambapo gari alilokuwa akiendesha yeye pamoja na Navraj Hans ndilo lililoibuka mshindi wa mbio za Nane Nane Rally za mwaka jana.
Barabara unajua ni tofauti tofauti kwenye kila mkoa. Ukienda Tanga, Moshi, Arusha ni barabara tofauti. Rally ndio hivyo, it's a challenging sport, yani lazima ujue jinsi ya kutackle hizo barabara. So anyways, this year ni barabara nzuri sana, ni flat out. It's a bit challenging pia, utaweza kuta kama kuna mali lazima slow down kidogo. Hii yote ni technique ambayo inatumika kwenye rally.
Kampuni ya Utrack Africa Limited ndio itakuwa mdhamini mkuu wa Nane Nane Rally mwaka huu ikishirikiana na Radio Wave pamoja na washirika wengine, na mbio hizi sasa zitaitwa Utrack Nane Nane Rally 2015, na hii ni kwa mujibu wa AMSC.
Na kifaa hichi kitakuwa kikionyesha jinsi washindani wanavyopita, na kama atapita shortcut itaweza kugundulika. Na tatu ni dharura. Tumefunga emergency panic button kwenye kila gari la washiriki, ambapo pale dharura itakapotokea kwa mshindani anaweza akabonyeza panic button, na panic button hiyo kwa kupitia device tuliyofunga ndani ya gari itatuma SMS ama alert.
Magari ya mashindano yanatarajiwa kuanza mbio hizo katika eneo la hoteli ya Kibo Palace Jumamosi asubuhi kuelekea Kisongo, Miserani na Monduli, maeneo ambayo ndio yatakayokuwa rasmi kwa ajili ya kinyang'anyiro hicho chenye urefu wa kilomita takriban 155 kwa ujumla. Ramadhani Mvungi, Star TV Michezo, Arusha.